Yesu apewe sifa. Mpendwa, ni kukaribishe sana siku hii ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu toka tumeanza mfululizo wa somo lenye kichwa kinachosema JINASUE kwenye roho ya kusingiziwa ili ufanikiwe. Na kabla ya kuendelea, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema na kiongozi mwema, tunakuja mbele zako Yesu Kristo, tunahitaji msaada wako na tunahitaji uwepo wako. Uwe pamoja nasi Roho Mtakatifu, uwe pamoja nasi Yesu Kristo Bwana wetu, tunapoanza kipindi hata mwisho wa kipindi chetu. Nasi tunaahidi ya kwamba sifa na utukufu zitakurudia wewe Yesu, maana peke yako unastahili. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Pendwa katika Bwana, somo letu ambalo tunatembea nalo siku hii ya tatu ni somo lenye kichwa kinachosema JINASUE kwenye roho ya kusingiziwa ili ufanikiwe. Nikukumbushe tu kwamba tulisema roho ya kusingiziwa ni roho ya adui ambayo hufanya kazi ya kutengeneza mazingira ya mtu kusemewa uongo ili aaibike, adharaulike, ashushwe, ateseke au aadhibiwe bila kosa lolote. Nikakwambia popote roho ya kusingiziwa inapotenda kazi, lengo lake kubwa ni kusababisha mtu kuchelewa kufika kwenye mafanikio yake au kumkwamisha mtu kabisa kufika kwenye mafanikio yake, kwa sababu wakati mwingine roho ya kusingiziwa inapotenda kazi huwa inatenda kazi pamoja na roho ya mauti, na kwa sababu inatenda kazi pamoja na roho ya mauti, mtu anaweza akajikuta kile ambacho anatarajia kimsaidie kufanikiwa au kufika kwenye mafanikio kimekufa kwa sababu ya kusingiziwa, kwa sababu ya masingizio. Au mtu anajikuta ile shauku ya kufanya jambo fulani ambalo lingemfanikisha, ile shauku imekufa, ile kiu imekufa, ule msukumo umekufa. Mtu anajikuta labda alikuwa kwenye biashara anakosa msukumo wa kuendelea kufanya hiyo biashara, au kama ni kazini anakosa msukumo wa kuendelea kuwa kazini, kwa sababu mara nyingi roho ya kusingiziwa inapotenda kazi inaweza ikasababisha mtu akajikuta anateseka, yuko kwenye mateso, kwa sababu anajiuliza, kwa nini nisingiziwe hiki? Kwa nini wanisingizie? Kwa nini mimi nimekosea nini wanisingizie? Mbona mimi sijawahi kufikiria kufanya hichi kitu? Kwa nini wamenisingizia kwamba nimefanya hichi kitu? Mtu mwingine unaweza ukajikuta mpaka amesingiziwa, ameenda mpaka magereza. Mtu mwingine amesingiziwa, amejikuta ndoa imevunjika. Mtu mwingine amesingiziwa mpaka ameondolewa kazini. Mtu mwingine amesingiziwa mpaka amekosa cheo au nafasi ambayo yeye ndo alikuwa anastahili. Mtu mwingine amesingiziwa mahusiano yameharibika. Kwa mtu anajikuta ana maumivu ndani yake. Wakati mwingine mtu anaweza akaaibika kwa sababu ya kusingiziwa. Wakati mwingine mtu anajikuta anadharaulika kwa sababu ya kusingiziwa. Wakati mwingine mtu anajikuta ameshushwa cheo, ameshushwa hadhi, ameshushwa kwa sababu ya kusingiziwa. Kwa roho ya kusingiziwa ni moja ya roho mbaya sana, na adui wanaitumia kwa sehemu kubwa sana kuharibu maisha ya wana wa Mungu. Sikia nikuambie, kuna watu wamesingiziwa kwenye ndoa na ndoa zao zimeharibika. Kuna watu wamesingiziwa kwenye kazi na kazi zao zimeharibika. Kuna watu wamesingiziwa kwenye biashara na biashara zao zimeharibika. Kuna watu wamesingiziwa kwenye mahusiano na mahusiano yakavurugika. Kuna watu wamesingiziwa kwenye miradi na hiyo miradi imeharibika. Kwa roho ya kusingiziwa ni moja ya roho mbaya sana ambayo adui huwa anatumia kuvuruga au kuharibu maisha ya watu wa Mungu. Sasa kwa siku hii ya tatu natamani tuangalie kipengele kinachosema vitu vilivyobebwa na roho ya kusingiziwa. Vitu vilivyobebwa na roho ya kusingiziwa. Kitu cha kwanza, roho ya kusingiziwa imebeba aibu. Ndiyo, roho ya kusingiziwa imebeba aibu. Sikia nikwambie, vita ya kusingiziwa inapokuwa inatenda kazi mahali popote, huwa imebeba aibu ndani yake. Mara nyingi mahali popote Mtu anaposingiziwa, kinachofuata ni aibu. Mahali popote mtu anaposingiziwa, kinachofuata ni aibu, kinachofuata ni aibu. Yaani mtu husika ambaye amesingiziwa, hata kama hajafanya hicho alichosingiziwa, anajikuta ameaibika sana, anajikuta ameaibika sana. Kwa nini? Kwa sababu hii roho ya kusingiziwa ndani yake huwa imeficha kitu ambacho tunaita aibu, inakuwa imebeba aibu ndani yake. Kwa unaposingiziwa tu jambo lolote, unashangaa umeaibika, na unaweza ukajikuta hicho kitu hujawahi hata kufanya. Hebu fikiria ije isemekane labda unasingiziwa umetembea na mume wa mtu, unasingiziwa umetembea na mke wa mtu, labda umesimama naye tu mara moja kwa ajili ya jambo fulani ambalo ni la kawaida tu, unasingiziwa kwamba umetembea naye, unajikuta umeaibika na hizo habari zinasambaa, unajikuta umeaibika. Au unajikuta umesingiziwa kwamba umeiba fedha, unajikuta umesingiziwa kwamba umeua hata kama hujaua, unajikuta mpaka ile kesi inakwenda kudhibitika kwamba sio kweli na haujaua, unajikuta umeaibika sana. Kwa nini? Kwa sababu roho ya kusingiziwa huwa imebeba aibu ndani yake, pakeji ya aibu inakuwa ndani yake. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 31 mstari wa kwanza, alafu tutaruka mistari mingine, tutasoma mstari wa 13. Biblia inasema hivi: nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele, kwa haki yako niponye. Mstari wa 13, maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila wauondoe uhai wangu. Hayo ni maombi ya Daudi, na haya maombi ya Daudi yamebeba vitu vikubwa sana. Angalia, anasema amemkimbilia Bwana ili asiaibike milele. Kwa nini alisema hivi? Ni kwa sababu mbele yake alikuwa anaona kuna aibu. Mbele yake alikuwa anaona kuna aibu, na kilichosababisha hiyo aibu iwepo ni roho ya kusingiziwa. Na ndio maana huo mstari wa 13, kwenye mstari wa 13 anasema amesikia watu wengi wakimsingizia, na hao watu wanaomsingizia walifanya kikao kwanza kushauriana ili watengeneze skendo ngumu. Mtu wa Mungu, omba kataa roho ya kusingiziwa ili kuepuka aibu, maana roho ya kusingiziwa ikitengenezwa, fahamu kwamba imebeba aibu ndani yake. Roho ya kusingiziwa huwa inapotenda kazi inasambaza sumu ya aibu kwa mtu aliyesingiziwa. Na ndiyo maana ni muhimu sana kushughulikia roho ya kusingiziwa kwa njia ya maombi, maana ni roho kamili ya adui inayofanya kazi ya kutengeneza mazingira ya mtu kusemewa uongo ili aaibike. Na mara nyingi aibu inayotokana na roho ya kusingiziwa, ndio maana nimekuambia inasambaa haraka kama sumu, inasambaa haraka, yaani mpaka unakuja kutengeneza ukweli ili ukweli utambulike kwamba hujafanya hilo jambo wala ukuanza kufanya hilo jambo, tayari unajikuta umeshaaibika, tayari unajikuta umeaibika. Ukisoma Zaburi ya 69 mstari wa 19 mpaka 20, Biblia inasema, wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika kwangu na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe wako watesi wangu wote. Laumu imenivunja moyo, nami ninaugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumwona mtu. Kuna mambo kadhaa hapo. Jambo la kwanza, Daudi alikuwa analaumiwa sana kwa sababu ya kusingiziwa. Yaani yuko kwenye lawama, lakini yuko kwenye lawama ya kitu au jambo ambalo hajalifanya, lakini analaumiwa sana. Kama umesoma hiyo mistari vizuri, utakuwa umenielewa. Jambo la pili, aliaibika na kufedheheka sana kwa sababu ya vita ya kusingiziwa toka kwa maadui zake. Ndio maana hapo anamwambia Mungu, wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika kwangu na kufedheheka kwangu. Kwa nini? Kwa sababu aliaibika na alifedheheka.
Lakini kilichosababisha ni kwa sababu alisingiziwa na maadui zake. Jambo la tatu, alivunjika moyo na kuwa na maumivu makali ndani ya moyo wake. Ukijaribu kuangalia hapo, anasema laumu imenivunja moyo. Kwa nini? Kwa sababu amelaumiwa, kwa hiyo amevunjika moyo na amejikuta na maumivu ndani ya moyo wake. Nayo maumivu yanatokana na yeye kusingiziwa, yanatokana na yeye kusingiziwa. Kwa hiyo vita ya kusingiziwa inapoinuka, utashangaa unalaumiwa, utashangaa unalaumiwa kwa sababu umesingiziwa kitu ambacho hujafanya. Watu wanakulaumu, fulani, wewe kweli ndio kufanya jambo lile? Unasema mimi sijafanya, wanakuambia haiwezekani bwana, lisemwalo lipo, kama alipo laja, umefanya. Unajikuta unalaumiwa, unajikuta umejaa fedhea, unajikuta una aibu, umeaibika. Unaweza ukajikuta wakati mwingine umevunjika moyo wa kuendelea na kazi, moyo wa kuendelea na hiyo biashara, moyo wa kuendelea na hayo mahusiano, umevunjika moyo wa kuendelea na ndoa, umevunjika moyo wa kuendelea kuwepo kwenye hiyo familia, huo ukoo. Lakini nataka nikuambie, usivunjike moyo. Yuko Mungu ambaye anaweza kukusaidia, yuko Mungu ambaye anaweza kukupigania, yuko Mungu ambaye anaweza kukutetea. Usiishie hapo katika jina la Yesu, endelea mbele. Mungu anaibeba aibu yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 53, Isaya 53, hiyo mistari ya huko mbele kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema ya kwamba yeye aliaibika Yesu ili sisi tusiaibike, alibeba huzuni yetu ili sisi tusiwe na aibu tena. Nataka nikuambie, huyo huyo Mungu atakutetea, huyo huyo Mungu atakusaidia. Usivunjike moyo, usione kuishia hapo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kitu cha pili kilichobebwa na roho ya kusingiziwa. Kitu cha pili, roho ya kusingiziwa imebeba maumivu. Roho ya kusingiziwa imebeba maumivu. Sikia nikwambie, roho ya kusingiziwa kwa kawaida huwa imebeba maumivu, na hayo maumivu huwa yanaingia ndani ya moyo wa mtu ambaye amesingiziwa. Sikia nikwambie, yaani kuna maumivu ambayo yamebebwa na roho ya kusingiziwa, na ndio maana mtu anaposingiziwa, moja ya kitu ambacho kinaingia ndani ya moyo wake ni maumivu yanaingia ndani ya moyo, nayo maumivu yanaingia ndani ya moyo wake kwa sababu anajiuliza, mbona mimi jamani sitafanya hichi kitu? Mbona mimi sijawahi kufikiria kufanya hichi kitu? Unakuta mtu amesingiziwa amebaka, mtu amesingiziwa kwamba amezini, mtu amesingiziwa kwamba ni mchawi. Niliwahi kumwombea mtoto wa mama mmoja. Huyo mtoto alisingiziwa na wanafunzi wenzake kwamba yeye ni mchawi, ndio maana anafaulu vizuri darasani, ndio maana anakuwa wa kwanza darasani. Kwa kweli, baada ya yule mtoto kusingiziwa na wanafunzi wenzake, akawa ana maumivu ndani yake. Kwa hiyo akajikuta anafanya vibaya darasani, akaanza kufeli darasani, mpaka baadaye wazazi wanakuja kugundua na walimu, mtoto amerudi nyuma sana kielimu, ufaulu wake umeharibika. Na kilichosababisha ufaulu wake kuharibika ni yale maumivu ambayo yameingia ndani ya moyo wake kwa sababu amesingiziwa. Sikia nikuambie, roho ya kusingiziwa inapotokea, moja ya kitu ambacho huwa kinatokea kwenye maisha ya mtu ni maumivu makali yanaingia ndani yake. Watu mwingine unajikuta mtu amesingiziwa, ameteseka, amepata maumivu, maumivu magumu, maumivu. Sikia nikuambie, mtu wa Mungu, Mungu anaweza kubeba maumivu yako. Mungu anaweza kukusaidia kwenye hayo maumivu. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Ndio maana nataka tuombe, tuikatae hii roho ya kusingiziwa ili maumivu yasitokee kwenye maisha yako. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Zaburi ya 38 mstari wa 12 na mstari wa 17, Biblia inasema hivi: nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa, na maumivu yangu yako mbele zako daima, na maumivu yangu yako mbele yangu daima. Unaona Daudi anachosema, anasema wanaotaka kumdhuru wanamnena mabaya na wanafikiri hila juu yake na juu ya maisha yake wakati wote. Na kwa sababu hiyo anasema amejikuta maumivu yake yako mbele yake daima. Kwa nini? Amejikuta ana maumivu ndani yake, ana maumivu, maumivu mazito, maumivu makali. Kwa nini? Kwa sababu ya kusingiziwa. Kumbuka Daudi alisema amesikia akisingiziwa na watu wengi kwenye Zaburi ya 31. Kwa hiyo tunachoona hapa kwenye Zaburi ya 38 ni matokeo, ni matokeo. Kwa sababu Zaburi ya 31 mstari wa 13 amesingiziwa. Ukisogea tu mbele kuja kwenye Zaburi ya 38 kuanzia mstari wa 12 kwenda huko mbele, unaona matokeo. Anaumia ndani yake, ana maumivu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu roho ya kusingiziwa imebeba maumivu ndani yake. Unajua kinachosababisha maumivu haya baada ya mtu kusingiziwa ni uongo ambao mtu amesemewa. Kumbuka, hii roho ya kusingiziwa kazi yake kubwa ni kutengeneza mazingira ya mtu kusemewa uongo ili aibike, adharaulike, ateseke. Hivyo mtu akikaa na kufikiri kwamba hapa nimesemewa uongo, hiki kitu ninachosingiziwa sijafanya wala siwezi kufanya, kitu kinachotokea ni maumivu ya ndani, na haya maumivu huwa yanakaa moyoni, yanakaa moyoni. Maumivu hayo yakikaa, baada ya muda yanatengeneza majeraha ya ndani, yanatengeneza majeraha ya ndani. Oh, naomba unielewe mtu wa Mungu, hiyo ni roho mbaya sana. Ni muhimu sana kujinasua ili kuache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maumivu haya mara nyingi hukaa ndani ya moyo wa mtu, na maumivu haya yakikaa moyoni mara nyingi hupanda mbegu ya huzuni ambayo huambatana na uchungu. Haya maumivu yanapanda mbegu ya huzuni ambayo huambatana na uchungu. Ndio maana ukisoma kwenye Warumi 9 mstari wa 2, Biblia inasema nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu. Kwa unaona huzuni inaambatana na maumivu yasiyokoma, na yote anakaa moyoni, na yote anakaa moyoni, na yote anakaa moyoni. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachotamani uone hapa, maumivu hufanya kazi pamoja na huzuni. Mtu mwenye maumivu ndani ya moyo mara nyingi anajikuta ana huzuni ndani yake, hana furaha, hana amani. Maumivu hayo ambayo huwa yanaingia ndani ya moyo wa mtu baada ya mtu kusingiziwa, huzalisha uchungu ndani ya mtu, huzalisha uchungu ndani ya mtu. Uchungu huo husababisha mateso makubwa kwenye maisha ya mtu, maana huo uchungu kwa kawaida huo unakuwa mkubwa sana, huo unakuwa mkubwa sana. Ukisoma Isaya sura 21 mstari wa 3, Biblia inasema kwa sababu hiyo viuno vyangu vimejaa maumivu, utungu umenishika kama utungu wa mwanamke azaaye, ninaumwa sana nisiweze kusikia, nimefadhaishwa na hofu nisiweze kuona. Kwa uchungu wa namna hii ambayo huzalishwa na roho ya kusingiziwa, huo ni mkubwa sana. Biblia inasema uchungu huu ni kama wa mwanamke aliye karibu na kujifungua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba huo uchungu huo unakuwa mkubwa sana. Ndio maana Biblia inafananisha huu uchungu na uchungu wa ambao anakuwa nao mwanamke ambaye yuko karibu na kujifungua, yuko karibu na kujifungua. Lakini Mungu anaweza kukusaidia akabeba huu uchungu na akakusaidia na ukavuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, kama huu uchungu unakaa moyoni, kama ambavyo Biblia inasema kwenye Zaburi ya 73 mstari wa 21 ya kwamba moyo wangu ulipoona uchungu, maana yake ni kwamba roho ya kusingiziwa inapotenda kazi, Hulenga kuachilia mashambulizi kwenye moyo wa mtu, hulenga kuachilia mashambulizi kwenye moyo wa mtu. Na kumbuka, moyo ndio chemichemi ya uzima. Ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Chemichemi ya uzima wa ndoa inatoka kwenye moyo. Chemichemi ya uzima wa biashara inatoka kwenye moyo. Chemichemi ya uzima wa mahusiano inatoka kwenye moyo. Chemichemi ya uzima wa kazi inatoka kwenye moyo. Chemichemi ya uzima wa kitu chochote unatoka moyoni. Na kwa sababu chemichemi inatoka moyoni, angalia hii roho ya kusingiziwa unakuta imelenga kuachilia mashambulizi kwenye moyo. Ikishambulia moyo namna hii, moyo ukiwa na uchungu, moyo ukawa na maumivu, moyo ukiwa umevurugika namna hiyo, uwe na uhakika hakuna chemichemi ya uzima itakayotoka. Na kwa sababu hakuna chemichemi ya uzima itakayotoka, uwe na kuna vitu vingi vya mtu vitavurugika, kuna vitu vingi havitaenda vizuri, lakini unakuta imesababishwa na hii roho ya kusingiziwa. Jambo la tatu, roho ya kusingiziwa huwa na kawaida ya kubeba watu wa karibu na wewe wanaokufahamu vizuri ili wakusingizie. Ndiyo, roho ya kusingiziwa huwa na kawaida ya kubeba watu wa karibu na wewe wanaokufahamu vizuri ili wakusingizie. Vita ya kusingiziwa mara nyingi huwa inaibuliwa na wale watu wa karibu na wewe ambao wanakufahamu vizuri. Haiwezekani tu ukasingiziwa na mtu ambaye hakujui kabisa, haiwezekani. Ndio maana nakwambia roho ya kusingiziwa huwa ina kawaida ya kuwabeba wale watu wanaokufahamu vizuri na kuingiza ndani yake hiyo spirit, hiyo roho ya wao kukusemea uongo, kukusingizia, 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 ili uaibike, uteseke, udharaulike, uchafuliwe. Sikia nikwambie, roho ya kusingiziwa huwa na kawaida ya kuwatumia wale watu wa karibu na wewe ambao wanakufahamu vizuri, hata kama umekuwa msaada kwao na umewavusha maeneo mengi. Roho ya kusingiziwa inatafuta namna ya kuwatumia hao watu, kwa sababu ni watu wa karibu na wewe. Wanapoongea kitu huwa kinaaminika kirahisi sana, kwa sababu wanakufahamu. Na ndio maana utasikia watu wanasema kasema fulani, kasema fulani. Oh, kama kasema fulani, hiyo habari itakuwa ya kweli, kwa sababu huyo ni mtu wa karibu na yeye kuliko hata sisi. Huyu anamfahamu kuliko sisi tunavyomfahamu. Huyo mtu ni wa karibu na yeye kuliko sisi. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yeremia 9 mstari wa 4, Biblia inasema jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia. Unaona hapo, Biblia inasema tunapaswa kujihadhari, kujihadhari. Tujihadhari na watu gani? Watu wa karibu na sisi, watu wa karibu na sisi. Tusiwekee tumaini kwa 100%, kwa sababu ukijaribu kuangalia hapo, watu ambao wamemsingizia Yeremia ni watu wa karibu na yeye, ni watu wa karibu na yeye, ni watu ambao ni majirani zake, ni watu ambao ni marafiki zake. Ndio maana kuwa makini sana na watu ambao uko nao karibu, kuwa makini sana na watu ambao uko nao karibu. Kwa nini? Kwa sababu roho ya kusingiziwa huwa inatumia watu wa namna hiyo ili usemee uongo usije ukavuka mahali na ukafanikiwa. Sikia nikwambie, watu hawa wa karibu mara nyingi huinua vita ya kusingiziwa kwa sababu zifuatazo. Moja, wanainua vita ya kusingiziwa kwa sababu wanataka mfanane. Hivyo wanapoona umepiga hatua ya kimaendeleo kuwazidi, wanainua vita ya kukusingizia ili udharaulike, uaibike, ushushwe au uteseke. Sababu kubwa hapo wanasema, kwa nini anishinde? Kwa nini afanikiwe kuliko mimi? Kwa nini apige hatua kuliko mimi? Kwa nini watoto wake wana mafanikio kuliko watoto wangu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Yaani wanakuwa na lile swali la kwa nini yeye?
Kwa sababu mara nyingi watu wa namna hii wanaona kama wao tu ndo wanastahili kufanikiwa, wanaona kama wao tu ndo wanastahili kupiga hatua, wanaona kama wao tu ndo wanaostahili kuwa na vitu vizuri. Kwa hiyo wakiwa wanajiuliza hilo swali, kwa nini, kwa nini, kwa nini, wanakusingizia ili uaibike, ushushwe, udharaulike, uchafuliwe. Lakini katika jina la Yesu hawatakuweza. Katika jina la Yesu hawatakuweza. Amen, amen. Sababu ya pili ya hawa watu wa karibu na wewe kukusingizia, wanakusingizia kwa sababu wanaona una kibali kuliko wao. Mtu wa karibu na wewe akiwa na wivu wa kijinga ni hatari sana, maana akiona unakubalika kuliko yeye kila eneo, ni sababu tosha ya yeye kuinua vita ya kukusingizia ili aharibu hicho kibali ulicho nacho. Sababu ya tatu ya hawa watu wa karibu na wewe kukusingizia, wanakusingizia kwa sababu wanataka nafasi ulionayo, au kuna nafasi nzuri hawataki uipate, maana wanaona kama wao tu ndio wanastahili. Narudia tena, wanakusingizia kwa sababu wanataka nafasi ulionayo. Aidha una nafasi ambayo ni nzuri sana na wanataka waipate hiyo nafasi, kwa hiyo wanakusingizia ili uaibike, ushushwe cheo, uondolewe hapo, ili wao waipate hiyo nafasi. Au kuna nafasi nzuri wanaona iko mbele yako na wanaona unaenda kuipata na wanaona utaenda kuifikia, kwa hiyo wanakusingizia ili usije ukaipata hiyo nafasi. Na mara nyingi watu wa namna hii wanakuwaga na mtazamo wa kuona kwamba wao tu ndio wanaostahili hizo nafasi nzuri, wewe haustahili. Kwa hiyo vita ya namna hii huwa tunaita ni vita ya nafasi, position, vita ya nafasi. Na vita ya namna hii huwa ni kubwa sana, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Na inaweza ikatokea hata wakati mwingine ukashangaa umetangaza nia ya kutaka nafasi fulani, kama hiyo nafasi inagombewa, au unapowekwa kwenye nafasi fulani. Mtu wa Mungu, ni vita kubwa, ni vita kubwa. Kuna watu wanaona kama wao tu ndo wanaostahili hiyo nafasi, wewe haustahili. Kwa hiyo wakiona umepewa, au wakiona unataka kwenda kuipata, au wakiona kwamba unakoelekea utakuja upewe, wanainua vita ya kusingiziwa ili usije ukaipata. Sababu ya mwisho, wanakusingizia kwa sababu hufanyi maovu kama wao. Yaani unaweza ukakuta huko kwenye ofisi moja na watu wanaopenda rushwa na wewe hutaki, kwa wanakusingizia ili uondolewe kwenye nafasi. Au upo kwenye ofisi moja na watu wasiopenda kufanya kazi, alafu wewe ni mchapakazi, kwa hiyo wanakusingizia ili utolewe, ili wasifanye kazi sana, maana wanakuona wewe ni mchapakazi sana, kwa hiyo wanakuonea aibu. Wakati mwingine unakuta wanakusingizia kwa sababu wanaona kabisa kwamba yaani huyu mtu hapa hafanyi hichi kitu ambacho sisi tunafanya na ni kitu kiovu. Au unakuta uko kwenye ofisi ambayo ina watu walevi au ina watu wazinzi na waasherati, na wewe ufanye. Wanatafuta namna ya kukusingizia ili wakuaibishe, wakushushe, wakuangushe. Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Yuko Mungu ambaye ni mtetezi wako, yuko Mungu ambaye atakutetea katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wote. Basi mpendwa katika Bwana, natamani tuombe, tushughulikie roho ya uharibifu, tushughulikie roho ya kusingiziwa, na tushughulikie hivyo vitu ambavyo vimebebwa na hiyo roho ya kusingiziwa katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, rafiki mwema, kiongozi mwema, Mungu usiyeshindwa, Mungu Baba, kwa damu ya Yesu Ninakuja mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu wa amani, Jehova, ninakuja mbele zako, ninaibeba damu yako ya msalaba, ninaibeba damu yako ya Kalvari kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninainyunyiza kwa ajili ya huyu mpendwa anayenifuatilia, ninainyunyiza na kwa ajili yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho zote za kusingiziwa, roho ya kusingiziwa tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu, tunaikataa kwa damu ya Yesu. Haitasimama wala haitakuwa, haitasimama wala haitakuwa. Roho ya kusingiziwa haitasimama wala haitakuwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ya kwamba hatutaaibika katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba huyu anayenifuatilia mahali popote hataaibika katika jina la Yesu. Hata kama anatengenezewa skendo za uongo, hataaibika katika jina la Yesu. Ninapiga hiyo roho ya aibu, ninapiga hiyo roho ya aibu, ninapiga hiyo roho ya aibu kwa damu ya Yesu. Unayenifuatilia mahali popote, omba, omba, kataa aibu juu ya maisha yako, kataa aibu juu yako, kataa aibu juu ya familia yako, kataa aibu juu ya watoto wako, kataa aibu kwa damu ya Yesu, kataa aibu kwa damu ya Yesu, kataa hiyo roho ya aibu, kataa kuaibika. Tangaza ya kwamba sitaaibika, sema sitaaibika, sema sitaaibika kwa jina la Yesu. Hautaaibika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliolenga kukusingizia ili upate maumivu, ili upate maumivu ya moyo, upate majeraha ndani ya moyo, ili kuharibu chemichemi ya uzima kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kuharibu hayo maumivu. Hautapata maumivu, hautapata maumivu. Roho ya kusingiziwa inayotembea ili kutengeneza maumivu kwenye maisha yako, maumivu kwenye moyo wako, kwa jina la Yesu hautapatwa na hayo maumivu, hautapatwa na hayo maumivu. Omba, kataa maumivu, kataa maumivu. Tamka ya kwamba sitapata maumivu ya aina yoyote. Tamka ya kwamba nakataa roho ya kusingiziwa. Kataa, kataa, kataa kwa imani, kataa kwa imani. Inakuachia, inaachia maisha yako, inaachia familia yako, inaachia vitu vyako. Kataa hiyo roho ya kusingiziwa, kataa hiyo roho ya kusingiziwa, kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Kataa roho ya kusingiziwa, kutumia watu wa karibu na wewe, kutumia watu wa karibu na wewe. Kataa, kataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangaza ya kwamba watu wa karibu na wewe hawatatumiwa na adui, watu wa karibu na wewe hawatatumiwa na adui, hawatatumiwa na adui, hawatatumiwa na adui kukuaibisha, hawatatumia na adui kusababisha maumivu, hawatatumiwa na adui kukusingizia, hawatatumiwa na adui kukufedhehesha, hawatatumiwa na adui kukuchafua. Katika jina la Yesu hautachafuliwa, hautachafuliwa, hautafedheheka kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, inenayo mema, ikanene mema juu yako, ikanene mema juu ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, amen. Pendwa katika Bwana, amini ya kwamba kwa maombi haya katika jina la Yesu hautaaibika, katika jina la Yesu hautapata maumivu ndani ya moyo wako, katika jina la Yesu hautateseka, katika jina la Yesu hautashushwa, katika jina la Yesu hautachafuliwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hautaadhibiwa bila kosa lolote. Yuko Mungu ambaye ni mtetezi wako. Basi mpendwa katika Bwana, hebu niandikie hapo kwenye comment ya kwamba sitaaibika, sitaaibika, sitaaibika. Na kweli hautaaibika, hautaaibika. Mungu yuko pamoja nawe, Mungu yuko pamoja nawe. Ubarikiwe sana. Karibu sana kufuatilia somo hili kwa siku ya kesho ambayo itakuwa siku yetu ya 4. Mungu akubariki, mkaribishe na mwingine. Kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, karibu subscribe ili kuendelea kupata mafundisho zaidi. Amen.